Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kutengeneza dawa ya mvuto wa biashara. Biashara yako ipendwe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya kutengeneza mvuto wa mwili wako mwenyewe, biashara yako ipendwe na wateja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda katika somo letu, watakiwa tupate maua ya mpapai, maua ya mti wa mpapai. Tukishapata maua ya mti wa mpapai, tutayachukua na kuyakausha. Tutayachukua na kuyakausha. Baada ya kuyakausha, tutayatwanga. Baada ya kuyatwanga, tutapata unga au usembe. Usembe huo tutakaoupata, tutakuwa tunaweka kwenye mafuta yetu ya kupakaa. Tutaweka katika mafuta yetu ya kupakaa, na unga mwingine tutaubakisha kwa ajili ya kufusha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaweka kwenye mafuta ya asili, mafuta yasiyokuwa na kemiko. Utafute mafuta ya asili. Nikizungumza mafuta ya asili, nadhani unaweza ukajua mfano wake, mafuta ya zaituni, habat soda, mkunazi, mkaratusi na kadhalika, ila yasiwe ni mafuta yenye kemiko au ya kulala. Inshallah, tukishaandaa mafuta yetu, tunatakiwa tuoge. Tukishaoga asubuhi, tutapakaa mafuta yetu. Baada ya kupakaa mafuta, tutachukua na ule unga uliobaki pia tutajifusha. Na kila zoezi tutalifanya kwa manuizi. Kila zoezi tutakuwa tunalifanya kwa manuizi, kupaka hayo mafuta pamoja na kufusha. Kwenye biashara unatakiwa uende ukafushe. Utachukua unga huo utaenda kufusha katika biashara yako, au utachukua udi mzuri wa kwenda kufusha katika biashara yako, kisha ule udi utauchovya katika yale mafuta yako uliochanganya na dawa yako. Kisha ukishachova ule udi vizuri, uenee na yale mafuta yako ya maua ya mpapai pamoja na yale mafuta ya asili, utauchova udi wako, kisha utachoma katika sehemu ya biashara yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe utakuwa na mvuto mkali, pia na biashara yako itakuwa yenye mvuto mkali na kuvutia wateja popote pale wapo. Insha Allah, tukifanya zoezi hili tutakuwa ni wenye kufanikiwa kwa njia ya halali. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.